Awamu ya kwanza ya kuwapiga msasa mawaziri walioteuliwa umeanza mchana wa leo.
I, Kithure Kindiki.
Wakiongozwa na waziri mteule wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ameibua madai kuwa wahalifu anaosema walichoma sehemu moja ya bunge la kitaifa walikuwa wanataka kuchoma ikulu ya rais na maeneo mengine muhimu ya kitaifa.
If you look at what happened in the last 2 months in this country, the demonstrations and the kind of thing that happened, in my view, you look like somebody who was lost.
Criminals who wanted to burn parliament were also threatening to burn State House and other critical installations.
Kindiki pia amejiondoa na visa vya ukatili wa maafisa wa polisi kwa waandamanaji, akisema idara ya usalama ni huru na kazi yake ni kutoa ushauri tu.
The police tried their best to protect the country against mobs of criminals, arsonists, and other dangerous people, including those who visited parliament and wanted to kill parliamentarians.
Kutokana na uamuzi wa mahakama wa kusitisha kwa uchapishaji wa kitambulisho kipya cha kidijitali cha Maisha Card na ambacho huduma zake zinatarajiwa kukamilika baada ya miaka 10, Kindiki ametetea hatua ile akisema utumizi wa huduma hizi baada ya miaka 10 ni kutokana na kubadilika kwa teknolojia.
The third generation ID is a technology card, and technology keeps on growing old, and therefore that's why we have a 10-year period.
Waziri mteule wa Wizara ya Afya Daktari Deborah Barasa amedokeza kuwa anatazamia kuanzisha mfumo mpya wa kushauriana na washikadau mbalimbali, hasa wakati huu ambao bima mpya ya SHIF imekuwa ikionekana kupingwa na wengi.
There is a Doctors Interns Act that I believe is ongoing, and I think that is one of the areas we can start with and strengthen. Equally, there are the return to work formulas that were given to the doctors, of which we can implement with support from Treasury and other sectors.
Kuhusiana na suala la mswada uliokuwa umependekezwa na serikali na uliokuwa unataka kila Mkenya anayemiliki ardhi ya freehold kulipa ushuru, waziri mteule wa ardhi Alice Wahome amejipata katika njia panda kuelezea kuhusu mswada ule, akidokeza kuwa ushuru ule ulikuwa unalenga tu wanaomiliki ardhi ya aina ya freehold katika miji mikuu.
One, it is practically not possible within the law for me sitting as a minister or any of my officers to change land tenure from one regime to the other, meaning from leasehold, freehold to leasehold.
Kati ya mawaziri wengine waliohojiwa mchana wa leo ni akiwemo waziri mteule wa elimu Julius Ogamba na waziri mteule wa ulinzi Soipan Tuya. Zablon Macharia, Undugu TV.